Karibu sana mtazamaji wa Azam Sports 2, ni kipyenga cha mwisho kinachokutanisha hapa wana michezo na tunakwenda kuangalia mambo mbalimbali ambayo yametokea katika viwanja mbalimbali. Najua umenimiss sana na mimi pia nimekumiss pia, mzee wa kipyenga cha mwisho. Nimerejea hapa na nitakuwa na swaiba wangu Osman Kazi katika uchambuzi wa kina wa matukio. Leo hii tumekusanyia mambo mbalimbali ikiwemo mechi ile ya Lipuli dhidi ya Yanga, lakini pia bila kusahau mechi kati ya Azam FC dhidi ya Singida United, lakini pia tutamulika pale uwanja wa Taifa ambapo Ruvu Shooting alikipiga na Simba, na pia mechi kubwa kabisa Simba dhidi ya AS Vita. Kwa hayo na mengine mengi, usiondoke kwa dakika 60 zilizokamilika kabisa hapa ndani ya kipyenga cha mwisho. Karibu sana Osman Kazi kwenye kipindi cha kipyenga cha mwisho.
Karibu wewe Musa. Baada ya likizo ndefu watu wamekumisi, lakini Ahmed Ali amefanya kazi kubwa Sheikh, amefanya kazi kubwa, na kutokana na kazi aliyofanya usishangae Alhamis ijayo akiwepo hapa, kwa sababu jinsi nilivyojiandaa hivi sasa naona mashambulizi yako wewe hayatoshi.
Ilikuwa ishi. Hakika. Sana sana. Akasimama hapo.
Hayatoshi, hayatoshi, hayatoshi.
Sio kwamba hujayapata kipindi kirefu ndio maana umeyasahau.
Hayatoshi Musa, hayatoshi. Ya kwako wewe hayatoshi.
Haya. Sawa, huyo ni Osman Kazi, mwamuzi wa zamani wa kimataifa kabisa, lakini kwa sasa tuende tukaanze uchambuzi wa kina kwenye mchezo ule wa Lipuli dhidi ya Yanga, mechi iliyopachika jina la Kamwene. Lakini hapa hatuendi kuangalia magoli, tunakwenda kuangalia matukio ambayo yalikuwa na utata kwelikweli. Deus David Kaseke, Deja 04 mwite, mmoja kati ya wachezaji ambao ni wapambanaji sana wanapokuwepo ndani ya uwanja. Kwenye kikosi hiko cha Yanga alihukumiwa kwamba ameotea. Ni kweli ameotea? Jicho letu lile la kipyenga tunakwenda kuangalia tukio hilo lilikuwaje. Kwenye mpira wa miguu Kazi, mara nyingi unaona kuna matukio yanatokea, unasema kama mwamuzi asingepuliza filimbi labda asingemchanganya yule mchezaji. Kwenye tukio hili scenario kama hiyo nimeiona kwa Deus Kaseke.
Mechi hii kulikuwa na complaint nyingi za offside, especially kwa mwamuzi msaidizi namba 1. Yani ilionekana kwamba alikuwa anahukumu offside mara kwa mara, sio kwa Yanga peke yake, hata kwa Lipuli ilikuwa hivyo hivyo.
Kwa Lipuli, kwa timu zote mbili tuseme.
Sasa inawezekana kwa namna moja ama nyingine kwamba alikuwa anazipatia au alikuwa hazipatii. Nimechukua baadhi ambazo tutaweza kuangalia ngapi alipatia, ngapi alighaflika. Hii ni move moja ambayo ina walakini wa offside ndani yake.
Walakini.
Yes, ina walakini ya offside ndani yake. Kwa sababu gani?
Ilikuwa dakika ya 47, ndio?
Kipindi cha pili ndio kwanza kilikuwa kimeanza hapo.
Kipindi cha pili.
Huyu hapa ni mchezaji wa Yanga,
Heritier Makambo bila shaka.
ameruka kupiga mpira kichwa. Sawa. Halafu huyu hapa Deus Kaseke.
Mnufaika Deus Kaseke.
Sawa.
Sawa.
Sasa kuna wakati inabidi tuhukumu vitu kutokana na mazingira tuliyokuwa nayo. Sawa. Hapa tumetumia kamera ya katikati ya uwanja kujaribu kuangalia kwamba kweli Deus Kaseke alikuwa ameotea au la. Sasa ukiangalia sehemu aliporuka Heritier Makambo, kuna defender ameruka naye.
Sawa.
Angalia vivuli vya hawa watu wawili viko pamoja. Sawa. Hii hapa. Unaona hii kivuli hapa ipo pamoja, au sivyo? Tunakuja kuangalia kivuli cha defender mwingine wa Lipuli. Sawa?
Ambaye ndo anaonekana kama ndo last defender, second last defender niseme kwenye shambulizi hili.
Yes. Halafu tunaangalia kivuli cha
Deus Kaseke.
Deus Kaseke. Sasa hapa hii duara, ngoja itusaidie hapa. Kivuli gani kipo mbele?
Kinaonekana cha Deus Kaseke kiko mbele.
Kwa sababu kuna kivuli kiko nyuma ambacho cha beki huyu, alafu kuna kivuli cha Kaseke ambacho kinaonekana kiko mbele ya miguu ya second last defender wa Lipuli.
Deus. Au sivyo?
Ndio.
Kwa hiyo kwa scenario hii jinsi ilivyo, offside tunaanza kuhukumu hapa
Mpira unapokuwa
Makambo alipoucheza huo mpira. Naweza nikakubaliana na assistant namba 1 kwamba kweli kwa picha hii jinsi tulivyo na jinsi tulivyochora mstari wetu wa libero ambayo unakuja mpaka eneo ambayo hao wachezaji wapo, Kaseke anaonekana yuko mbele zaidi.
Ameotea.
Kwa hiyo offside hii hapa tunaweza tukakubaliana na mwamuzi msaidizi kwamba kweli Kaseke alikuwa ameotea, ingawa unamwona Kaseke kama vile alitoka nyuma kwenda kupita, lakini kugusa mpira kwa Makambo ndio kumemsababisha Kaseke kuwa ameotea.
Kwani hata asingegusa Heritier Makambo wakati unatoka upande ule wa kushoto kwenda moja kwa moja?
Angekuwa hayupo offside. Angekuwa hayupo offside. Angalia wakati mpira unapigwa, unamwona Kaseke alikuwa anakimbia kuelekea kule. Kwa hiyo kama tungechukulia mpira ulipotoka huko, obviously Kaseke alikuwa nyuma, hakuwa mbele.
Hakuwa mbele.
Yeah.
Okay.
Kugusa mpira kwa Makambo ndio.
Kumesababisha awe offside. Sawa. Inahitaji niseme uharaka sana wa kufikiria na inahitaji pia jicho la ziada. Credit kwa line 1 wa mchezo huo. Kazi atakuja labda kutuambia alikuwa ni nani katika mchezo huo wa Lipuli dhidi ya Yanga. Lakini ukiachana na tukio hilo la offside, kulikuwa kuna tukio jingine, utovu wa nidhamu kwa wachezaji. Sijui lini watajirekebisha pale mwamuzi anapokuambia mpira huu uweke kwanza, ama labda ukuta upangwe ama vitu vingine, wachezaji wanakuwa mara nyingi hawasikilizi. Hii imemkuta Faisal Salum, mwite Fei Toto, kiungo wa Yanga, alionyeshwa kadi ya njano. Sio stori kubwa kwa Faisal Salum kuonyeshwa kadi ya njano, ni moja kati ya wachezaji ambao wana receive kadi ya njano mara kwa mara. Kwa nini ameonyeshwa kadi ya njano kwenye mchezo huu? Wala hakucheza rafu. Twende nikakuonyeshe kwa nini alionyeshwa kadi ya njano. Kazi.
Musa, kuna kitu kimoja hapa na nadhani kilitokea. There was lack of communication. Jinsi mimi nilivyosoma hii tukio, naona kulikuwa na upungufu wa mawasiliano.
Sio uharaka wa kutaka kuanza mpira.
Hapana, mimi nachukulia
Nakumbuka uliniambia kwamba timu ambayo inaomba kuweka ukuta ni ile ambayo imechezewa foul.
yes, foul, ndio.
Yeah.
Tuitizame kimya kwanza hii tukio, halafu nije nizungumzie.
Kaseke anakataa, anamwambia hapana.
Kuna kitu umekisoma hapa.
Hata Kamusoko anaonekana hakujua kwamba Faisal atauanzisha mpira haraka, kama alikuwa anajiseti kupiga direct free kick
That is the point. Sasa angalia hapa, wakati mpira umeenda kuanzishwa, Faisal alipoanzisha huo mpira, unamwona referee namba 1 hapa. Referee alikuwa anachukua position, alikuwa anarudi, na ukitizama defense ya nani hii, defensive wall ilikuwa bado inajipanga fulani.
ya Lipuli.
Okay, ukitizama hapa kuna movement zipo hapa.
Na kuna mchezaji wa Yanga hapo.
Yes, kuna mchezaji
Kwa sheria mpya nasikia hawaruhusiwi kukaa, si ndio?
yes.
Itakayokuja
Yeah, haruhusiwi kukaa pale kwenye defensive wall.
kwenye ukuta ule.
Yeah. Sasa hapa kilichotokea, referee, ngoja nionyeshe hiyo picha. Unaona kaenda kumuonyesha kadi nani?
Faisal
Faisal Salum. Halafu Deus Kaseke anakuja anamlaumu. Anavyomlaumu mwamuzi amefanyaje hapa? Anamnyoshia nani kidole?
Kamusoko.
Anamnyoshia Kamusoko kwa sababu Faisal alikuwa na Kamusoko pale. Ina maana mwamuzi alimwambia Kamusoko usianzishe kabla ya firimbi.
Mpira.
Kamusoko salama hazikumfikia Faisal Salum ambaye kaanzisha.
Ama zimemfikia, lakini alimuona Kaseke amekaa kwenye nafasi nzuri zaidi, kwa sababu kupiga direct free kick hakukupa uhakika zaidi, lakini Kaseke alikuwa na uwezo wa kuingia ndani ya box na kuweka nafasi nzuri.
Kabisa Vipasi angeweza kupiga au angetengeneza nafasi nzuri zaidi. Kwa hiyo lack of communication, unaona, yani unaona kabisa jinsi wanavyoongea hapa, unaona jinsi mwamuzi anaenda kwa uhakika. Kamusoko, mimi sikukwambia kusubiri, halafu unaona reaction yake inabadilika. Ubishi wa mwamuzi na Kamusoko haupo tena, Anarudi kutaka kuandika.
Haupo, eh. Hakujaribu hata ku argue Kamusoko. Alikaa kimya pamoja alikuwa ni nahodha.
Yani kungekuwepo na argument ungemwona mwamuzi anaendelea kumfuata kwenda kwa argue naye, lakini there's no argument ya namna hiyo. Kwa hiyo kosa ni kwamba hapakuwepo na communication kati ya Kamusoko na Faisal Salum. Bana subiri, mwamuzi kasema subiri, lakini kwa dakika hii score ikiwa hivi au sivyo, tunataka kusawazisha, lazima yani wenyewe wanasema hivi vitu vidogo, lakini kwa sheria hiyo ni kitu kubwa sana,
Haya, mpira wanasema football is a fair play game, na tunapenda sana kuona watu wanacheza mpira kwa amani. Yale mambo ambayo yamewahi kutokea huko miaka ya nyuma, watu wamepigana, kuna watu washawahi kupoteza maisha na vitu vingi vingi sana vimetokea. Na saa nyingine vinaanzia ndani ya uwanja, wachezaji wakianza kupigana, washabiki wanashuka, wanakuja nao wanafanya vurugu. Hatutaki hayo tena yatokee tena na tena na tena na tena. Sasa vurugu zilizotokea pale Iringa zinafanya kidogo ni wazi kwamba imekuwaje kuwaje, kwa nini bado watu wanaendelea kugombana. Saa nyingine wanasema ni ubinadamu, wachezaji ukiwa pale tension inakuwa, ila watu wanatakiwa wajizuie sana. Kazi nimelielezea hili kwa hisia kidogo, kwa sababu najua madhara ya watu toka huku tukio cha ndimu sijui huku wanaita mpaka huko kwenye level za juu. Vurugu zikitokea uwanjani,
sio za kawaida.
Sio za kawaida.
Musa, mi kuna wakati niliwahi kuhoji, sikumbuki exactly ilikuwa wapi, lakini niliwahi kuuliza kabla ya mechi kuanza, timu zinapoingia ndani ya uwanja, nini kitu cha kwanza kinachotokeaga pale wanapotoka vyumbani kwenda uwanjani?
Ingia pale.
Mwamuzi si anatembea na nani na timu zinamfuata nyuma. Wakishaingia ndani ya uwanja, nini kinachofuata?
Kusalimiana.
Wanapanga mstari mmoja. Wachezaji wa timu A wanapita kwenda kuwasalimia wachezaji wa timu B.
Team B. Mara nyingi inakuwa ni mwenyeji, mgeni,
Mwenyeji ndio anamfuata mgeni, anamfuata mgeni kumkaribisha.
mwenyeji kumkaribisha.
Sasa nini maana ya kutoa mkono pale? Mimi huwa najiuliza hiyo kitu.
Unakuta watu wanacheka hivi, wanakumbatiana wengine.
Wanakumbatiana, but firimbi ya kwanza tu mmoja ataenda kumvunja mguu mwenzie, mwingine ataenda kufanya nini.
Atampiga ngumi, huyu atamtemea mate.
Sasa kuna haja gani ya kusalimiana pale mwanzo? Kwa sababu ule ni uongo ule tunaofanya pale.
Salamu.
Kwangu mimi ule naona ni uongo tunaofanya.
Kwa hiyo unataka umnyime mkono kama Yondani alivyomnyima Ajibu?
Hapana. Yani hiyo ni nani? Hiyo ni tunasema hiyo ni interest ya mtu kama mtu. Unasikia? Kwanza kitendo kile cha Ajibu mimi mwenyewe kilinishangaza sana. Team captain unapomchukua mgeni rasmi, mimi sijawahi kumuona team captain unaanza wewe kuwapa mkono wenzako alafu ndio mgeni rasmi anatoa nani?
Si ndio maana anasema alikuwa anamtania akaona oho.
Ni kiasi. Kwa hiyo ile tuiache jinsi ilivyo. Unasikia? Mimi sidhani kama kuna hizo tofauti ambazo watu wanazizungumzia. Ni ile tu kwa bana, mbona Ajibu ananipa mkono? Turudi kwenye hii swala. Swala la kupeana mkono. Halafu mambo haya yanapotokea. Kwa sababu hapa kilichotokea utaona hakuna impact ya kupeana mkono basi mwanzo wa mchezo. Kwa sababu hapa ni vita. Angalia hapa kuna mtu Paul Godfrey amekabwa kabisa na nani? Na Haruna Shamte, au sivyo? Mpaka wanakuja anatenganishwa na nani. Lakini hii nini kilichotokea hapa sasa tuangalie. Unaona hii ndio source ya matatizo yote.
Yondani na Zawadi Mauya.
Hauonekani vizuri hapa, lakini tutizame vizuri hii picha, nini kinachotokea hapo. Unaona Yondani anaelekea kwa Zawadi pale,
Anamtegea.
Zawadi anadondoka chini. Sasa baada ya kudondoka chini, sasa alimtegea au alimkanyaga, lakini ushahidi unauona kwamba unamwona Yondani anamfuata Zawadi kama kwenda kumwomba radhi fulani, au sio bwana, samahani au nini au nini,
Zawadi ananyanyuka,
hatuwezi tukajua. Lakini at the same time nataka nione, unamwona mwamuzi alipo?
anaelekea wapi?
Mwamuzi yuko wapi hapa?
Katikati.
Huyu hapa mwamuzi, huyu hapa, hapo kwenye hiyo rangi nyeupe ndipo mwamuzi alipo, au sio? Sasa kama mwamuzi yuko hapo, ina maana hii tukio mwamuzi obviously hajaliona.
Hawezi kuliona. Lakini line 2
Aliyeiona sasa, aliyeona atakuwa ni line 2 ambaye macho yake yalikuwa eneo ya hii tukio. Sawa. Chanzo hakikuonekana, kurudishia ndio kumeonekana. Na ndio maana unamwona mwamuzi
alikwenda kule kwa line 2
line 2 akapata maelezo, anakuja anamwonyesha Zawadi kadi ya njano.
Anamuonyesha kadi kwamba alimsukuma,
Lakini sasa faida ya kipenga hapa ndipo inapokuja. Tunatoa vitu vingi ambavyo mara nyingi waamuzi wanakuwa hawajaviona. Unaona hii hapa naweza nikasema labda fourth official angeweza kumsaidia pia mwamuzi kwa tukio.
anaruhusiwa. Oh.
He's part of the team.
Okay. Kwamba mwamuzi msaidizi
Mimi napenda kutumia mifano. Nilishawahi kusema wakati mmoja mechi ya Simba na Tusker ya Kenya Mwanza mwaka 2005. Victor Mwandike dakika ya 9 ya mchezo aliingia uwanjani, kulikuwa na vurugu kama hizi baada ya Victor Costa kupigwa kiwiko na nani na kuna center half moja alikujaga kucheza Simba, Okoth tall hivi.
Wa?
Alitoka Gor Mahia alikuja kuchezea Simba, Okoth kama sikosei. Alimpiga kiwiko nani? Alimpiga kiwiko Victor Costa. Mimi sikuona hiyo tukio. Victor Mwandike alikuja kunipa namba, bana jezi namba fulani kampiga mtu kiwiko. Kwa hiyo fourth official anayo nafasi kubwa kabisa ya kuweza kumsaidia mwamuzi, ili mradi awe na uhakika mwamuzi hiyo tukio hajaliona. Kwa hiyo hii hapa sijui.
Kwa hiyo kama ina maana mwamuzi msaidizi angeliona lile tukio, obvious kadi ya njano kwa Yondani, kadi ya njano kwa Mauya, kwa sababu naye pia kitendo cha kurudisha hakiruhusiwi.
Yes. Yeah. Kabisa.
Sawa, tuende kwenye tukio la ambalo limemfanya kocha wa siku hiyo ambaye ndo aliachiwa majukumu na Mwalimu Mwinyi Zahera, Noel Mwandila, kusimamia benchi la ufundi. Alinyanyuka hivi na akaonekana amepanic kwa sababu alikuwa anaona maamuzi labda hayaendi kwa upande wao, ikiwa ni dakika ya 60 na ya mchezo.
Nilisema kuna matukio mengi ya offside yaliyokuwepo. Nimechukua baadhi ambayo yanaweza yakatusaidia kitu. Hapa kuna vitu viwili. Moja, kuna offside, lakini kuna kitu kingine mimi nimekigundua hapa. Ukuta wa kuzuia shambulizi la free kick linatakiwa kuwa si chini ya mita 9.15 ambayo ni sawa na yadi 10. 9.15 meters is equivalent to 10 yards. Ukuta ambao unazuia shambulizi.
Shaanza kutunyanyasa.
Hii hapa ilikuwa ni
Shaanza kutunyanyasa ambao hatujui hisabati.
pole sana Sheikh. Njoo nikupe tuition. Na tuition inaanza hapa kwenye kipenga. Hapa kuna free kick imetengwa. Free kick, ukuta unapimwa kutoka kwenye mpira Ulipowekwa mpaka mita 9.15. Sasa je, hapa tunayo? Sorry,
Mita 8.7
no, imezidi, nimepitiliza, sorry.
ni zaidi, ina maana ni pungufu ya hapo.
Hapo
Mita 8 kamili,
mita ngapi?
8 kamili.
Sasa kwenye mpira kuanzia hapa nilipo mimi, sawa. Hii hapa ni mita 1. Hii ni eneo kubwa sana kwa mpira kusafiri. Bado ile 1.5 ambayo inaweza ikawa hapa, kutoka hapa nilipo mpaka mwisho wa stendi hapa, yaani kwa maana ya hapa
Mita 1.
Yes,
Hiyo uliopiga hapo ndo mita 1.
Hii hapa ni mita 1.
Kwa hiyo kwa pale kwenye ule ukuta walioweka Lipuli, wanataka kuniambia
Walitakiwa, ngoja nikuonyeshe sasa. Ngoja nikuonyeshe. Yaani
basi huyo refari hatua zake ndogo. Ataingia ndani ya boksi kabisa.
Samahani, ngoja.
Tuseme kama hiyo ilikuwa ni mita 8 kamili, tunaongeza mita 1.5. Umesema ni mita 9.15.
15. Yeah.
Kwa hiyo ni kama mita 1 tu hapo ingeongezeka. Kwa sababu kama ni mita 8 ina maana ni mita 1.5 tu hapo.
Hapo.
Yeah.
Yaani ukuta
ni nyuma kidogo.
Oh, nimepitiliza tena. Roughly hapo. Kwa sababu ni 1.5 Kwenye mbili hapo.
1.5 kama mbili, yeah.
Sawa. Kwa hiyo ukuta ulitakiwa uwe pale. Kwa hiyo kitu cha kwanza, hapa sio hatua zangu, ni kipimo cha wataalamu wenyewe. Sawa. Hapo ndipo ukuta ulipotakiwa kusimama. Lakini tuje tuangalie upande wa offside. Offside tunahukumu wakati gani?
Mpira unapotoka. Anapo ulipotoka hapo kwa Fei.
Hapa mpira ulipopigwa. Unaona mstari wa offside umekuja mpaka kwa defender wa mwisho wa Lipuli, tumwekee rangi nyekundu, au sivyo?
Ndio.
Huyu hapa yupo namba 1. Huyu hatuna kazi naye tena. Tunamtaka huyu hapa namba 1, alafu wa pili huyu hapa namba 2. Hawa wawili tunaweza tukasema tunaweka kwenye fungu moja, lakini sehemu walipokaa kuna mchezaji wa Yanga hapo nyuma. Sawa. Obviously he is offside kwa sababu yuko karibu zaidi na mstari wa goli la wapinzani kuliko wapinzani wawili. Wapinzani wa mwisho wawili ni namba 1 na 2 nyekundu. Namba 1, kwa nini anahukumiwa yeye? Deus Kaseke, tena ni Deus Kaseke. Angalia, baada ya mpira kupigwa yeye, sorry, ni Kevin Yondan huyo. Yeye ndio ameenda kucheza wa mpira. Kwa hiyo amenufaika, katoka kwenye nafasi ya kuotea kwenda kule. Sasa kwa maelezo ya Mwandila hapa,
Mwandila linesman hakuonyesha kibendera.
Kanyanyua kibendera. Unaona hapa hii ishara hii. Hii ishara. Kanyanyua bendera ya offside. Obviously atanyanyua kwa sababu kulikuwa na offside. Sasa kwa sababu naweza nikasema technical bench hapa wanakuwa wamekaa. Sawa? Kumnotify kwamba Yondani alikuwa ameotea inaweza ikawa ni ngumu. Inawezekana.
Assistant referee anakaa na mtu wa mwisho, wa pili wa mwisho, au sivyo? Na wakati huo huo anakuwa amesimama, kwa hiyo anaona kwa uzuri zaidi, kwa hiyo
kuliko yule ambaye amekaa pale kwenye bench la ufundi.
Kuliko ambaye yuko kwenye benchi. Kwa hiyo offside zote mbili ambazo tumezipata mpaka sasa hivi, zote maamuzi yake yalikuwa sawa.
Sawa, kumbuka ni kipyenga cha mwisho, bado tupo kwenye mchezo huo wa Lipuli dhidi ya Yanga ambao ulipigwa kwenye uwanja wa Samora, na jua likiwa linazidi kuyoyoma, Yanga walionekana kulalama kwamba walistahili kupata mkwaju wa penalty. Kwenye kipenga tukasema hili tukio pia tuliachi, hatuachi kitu hapa, tunakuja nalo na alipo tayari hapa, kazi atatueleza ni kweli penalty claim hii ya Yanga ilikuwa ina mantiki yoyote. Twende tukalitazame kwa pamoja. Tayari ilikuwa 1-0 kazi dakika 28, si ndio?
Dakika 28, Yeah. Kitu kimoja ambacho mimi nimefurahishwa katika mechi hii, positioning ya mwamuzi.
Mwamuzi wakati.
Yeah. Position yake ilikuwa nzuri sana. Alikuwa mara nyingi yuko karibu na matukio, kwa hiyo alikuwa hapitwi na matukio. Angalia hii hapa, unamwona alipo mwamuzi? Kwanza ngoja tukio lilipotokea hapo, umeona position ya mwamuzi hapo? Huyo hapa namba 1. Tukio linaloleta walakin hii hapa. Kwa hiyo hapo alipo kutoka kwenye namba 1 na hiyo tukio ilipo, hakuna kitu kinachomzuia kuweza kuona, au sivyo?
Swali ni mchezaji aliunawa au hakuunawa?
au hakuna
Na kama hakuunawa, mpira ulitokaje nje?
Sawa sawa. Tuangalie sasa hii tukio.
Sawa. Kaseke, Kaseke, Kaseke na Mimina Majalo, mpira unatoka. Obviously aliutoa kwa miguu, lakini hapo alizuia na nini? Ni mapaja yale ama ni mchezaji mwenzake? Maana kuna wachezaji wawili hapo. Hapo mpira unapotoka.
Hapo.
Mkono wake uko pale.
Mkono uko wapi?
Anasema mkono wake uko kule, mwenyewe ameslide hapo. Tayari kashauzuia mpira.
Umeona hapo? Hapo kazuia mpira kwa kutumia nini?
Miguu. Upo katikati ya miguu.
Huu hapa mpira.
Wala una hata nani. Upo katikati hapo ya miguu.
Uko hapo. Mikono iko wapi?
Kwenye position yake.
Natural position.
Yeah, kwa sababu alikuwa anakimbia huko.
Yupo kwenye movement. Sawa. Sasa kama mikono ipo kwenye natural position, amesimama wima au ana slide?
Ana slide.
Kwa hiyo anapo slide kinachofuata nini? Kudondoka chini. Sio? Kwa hiyo ni natural movement. Mpira ulipopigwa na Deus Kaseke, sawa, yeye kazuia kwa kutumia mguu, hakutumia mkono. Sawa. Ukisha uzuia hii, tunaweza tukija katika nani, katika sheria namba 11 ambayo inazungumzia offside, hapa ni amefanya save, au sio? Yuko katika movement ya kufanya save, ameuzuia kwa mguu. Sasa baada ya kuzuia kwa mguu, anapoteza yeye control yake. Unaona Musa, hapa hakuna penalty, hakuna penalty kwa sababu ameslide, katanguliza mguu, halafu mikono ipo nyuma. Hutoi penalty hapo. Hapo penalty hutoi, hata kama ule mpira umegonga, kwa sababu
Hata kama umemgonga mkono.
ili iwe nani, iwe ni handball, wanasema it has to be a deliberate act of a player trying to handle the ball. Yani mchezaji amekusudia kuzuia ule mpira kwa kutumia mkono. So hapa hakuna penalty hapa. Ilikuwa sawa kabisa.
Haya, mwamuzi wa kipyenga cha mwisho naye anakuambia pale hakukuwa na penalty. Kama ulipata nafasi ya kuangalia mchezo huu wa Lipuli dhidi ya Yanga, kuna magolikipa alikuwa kidogo umeona nikasema yani wanakuja kuja wale wa zamani.
Hususan Yuthero Stande wa African Lyon alikuwa bingwa wa kupoteza muda. Dakika ya kwanza ya pili tu alikuwa anapoteza muda. Lakini golikipa Mohamed Yusuf naamini kwamba atakuwa amevunja rekodi ya kupoteza muda kwa dakika chache tu zile ambazo alikuwa nazo. Sidhani kama ni kweli kazi au vipi, lakini toka mwanzoni mwa toka Lipuli amepata goli, Mohamed ni kama vile alitoka kwenye mchezo, yani akawa yeye hataki tena kucheza mpira.
Nilivyokuwa natazama haya matukio, nilikuwa nakumbuka sana Kagera Sugar. Kagera Sugar nao walikuwa kama mabingwa wakishapiga tu goli lao moja.
Wa kupoteza muda. Bas linatosha.
Ndugu yangu Mohamed Hussein utanisamehe, lakini ndo ukweli huo.
Kipindi kile Kaitaba hujatengenezwa, uwanja ulikuwa hatoki mtu.
Bwana. Hii mistake kuliongelea. Nitakuwa mwongo nikiliongelea kwa sababu kila mtu anaona movement yake. Angalia replay hapa, dakika ya 94 ya mchezo ziliongezwa dakika 7, watu wakahoji kwa nini, lakini walisahau kuna matukio kama haya mengi yalikuwa yanatokea.
Kwa nini?
Sasa angalia hii tukio, Mohamed Yusuf huyo amesimama, yani yuko vizuri kabisa, ameenda
Na kulaumu alilaumu.
unaona huyo hapo anaamua anainama zake, au sivyo?
Anacheka. Mimi nalala bana. Huyu.
Kaka chini, maumivu yameongezeka, kaka kadi ya njano inamuhusu huyo. Mimi wala sitaki kuliongelea hii.
Na alionyeshwa kadi ya njano.
Alionyesha kadi ya njano. Huyu hapa. Unaona mwamuzi hapa anamuonyesha kadi ya njano. Mwamuzi kwa mechi hii, big up.
Alikuwa yuko sawa sawa.
Alienda vizuri.
Hongera sana mwamuzi wa mchezo huo wa Lipuli dhidi ya Yanga na kwa
Na timu yake, tusimpe hongera peke yake, na timu yake.
na timu yake kwa ujumla. Sawa, waamuzi basi tutumie neno waamuzi. Sawa. Basi tupate mapumziko mafupi mtazamaji, tukirudi hapa tutakuwa tuna michezo mingine miwili ya kwenda kuitazama. Hiki ni kipyenga cha mwisho. Naam, tumerejea tena kwenye kipyenga cha mwisho. Kama ndo kwanza unafungulia television yako, hii ni Azam Sports 2. Mimi naitwa Musa Kawambwa, nipo hapa na Osman Kazi. Tayari tumeimulika mechi ile ya Lipuli dhidi ya Yanga. Tunakwenda kuimulika sasa mechi ya Azam FC dhidi ya Singida ambao ulikuwa ni mchezo wa mwisho kwa Azam FC kwenye uwanja ule wa Chamazi kabla hujafungwa kwa ajili ya maandalizi ya AFCON Under 17 2019. Wenyeji ni sisi Tanzania. Tuzisapoti timu zetu ikiwemo timu ya taifa, Taifa Stars pamoja na Serengeti Boys. Tukaangalie sasa mchezo huu kazi, na katika mechi hii tumeshuhudia ni moja kati ya matukio yalikuwa ni ya penalty claim.
Umenikumbusha kitu Musa. Jonesia Rukyaa na Mohamed Mkono wameteuliwa kuchezesha AFCON Under 17 ya kiume. Hongera kwao, watu wakilishe vizuri.
Safi sana. Kipyenga kimewasaidia pia.
Okay. Of course, of course. Hii zaidi ya darasa bwana.
Tukio la Mahundi ambalo imekuwa ni kama kawaida hivi kwa Azam kudai mikwaju ya penalty. Sasa sijui kunatokea nini na inaonyesha wanaingia sana ndani ya box.
Kipindi cha kwanza.
Tuta hili.
Tuta?
Tuta hili. Kila nikiangalia kwa sababu walimsandwich, afu angalia mguu wa mchezaji ambaye ametokea upande wa kushoto, hakucheza mpira na yeye ndo anaonekana kumvamia Mahundi.
Hakika. Subiri kidogo. Mimi huwa napenda kujitosheleza bwana. Hapo kuna mtu kuna foul yote imechezwa hapo mpaka hapo?
Hakuna. Mpira bado unaonekana upo mbele, lakini wachezaji wawili wamemweka Mahundi katikati.
Yuko katikati yao.
Yeah.
Kinachofuata nimeenda speed kidogo. Hapo
Ule mguu Unamgusa nani? Mimi nataka kujua mpira alicheza nani?
Mpira amecheza No.
Beki wa nyuma. Au Mahundi mwenyewe.
Huyo jezi namba 21.
Yes.
Ndio anaocheza mpira.
Yule kule mguu wake ulifanyaje? Umeona ile slide?
Ule stretch. Yeah. Na kikubwa hapa tunachoangalia ni kuslide kwa huyu beki
Kulimgusa?
Na kumgusa Mahundi kulikopeleka Mahundi adondoke chini.
Ni nini?
Alafu huyu defender kaucheza huo mpira. Vimetokea vitu viwili kwa wakati Mmoja.
mmoja.
Defender mmoja kaucheza mpira, mwingine amemgonga nani? Amemgonga Mahundi. Sasa kipi kilichoanza? Kuchezwa mpira au kugongwa kwa Mahundi?
Tufanye kimeanza kuchezwa mpira, afu Mahundi anakuja anagongwa.
Kama ilianza kuchezwa mpira ambayo Mahundi alikuwa anaenda na huu mpira kama inavyoonekana hapo. Unaona? Kuna kitu hapa. Yes. Hata kama huyu beki ameucheza mpira, kama Mahundi asingedondoka, alikuwa na uwezo wa kuucheza huu mpira. Unaona? Kwa sababu mpira umedunda kwanza, au sio? Hapa umedunda, goalkeeper yuko mbali. Kama ingekuwa Mahundi hajadondoka chini, alikuwa kwenye nafasi. Yeah, this was supposed to be a penalty.
Penalty.
Yeah.
Yani mimi nilikuwa najaribu kuangalia ni kwamba yule beki kwa nini alikwenda kumkwatua?
Kabisa. No. Intention haikuwa kukwatua. Intention haikuwa kukwatua. Alivyo slide alitaka kwenda kucheza ule mpira.
Kaukosa kwa sababu mwenzake alishaugusa.
Yes. Accidentally yeye amemgonga Mahundi. Sasa hiyo accidentally sio kwamba humwadhibu.
Hajali kazini.
Unamwadhibu, lakini sio kwa kadi. Pale hutoi kadi kwa sababu intention ilikuwa ni kwenda kucheza ule mpira.
Hamna ile double punishment.
Hakuna double punishment.
Na ile ya Obrey Chola Chirwa, hiyo tumeona ni ya Mahundi, lakini kulikuwa kuna incident ya Obrey Chola Chirwa
ambayo penalty ilitolewa.
Okay. The bull striker.
Kuna nini hapa?
Naona mtu kafinyua kwa ndani alafu watu wanalalamika.
Aliyehukumu ni nani? Assistant referee.
Inaleta utata sana hii. Naona watu wamechukua muda mrefu.
Mkubwa mno. Mkubwa mno.
Mara maamuzi yameamuliwa hivi.
Sasa hapa mimi nilivyoona hii tukio,
Iliwekwa free kick.
Amemfinya, kamfinya,
Kamtegeshea huyo. Hii ni penalty. Wala hamna ubishi.
Dhahiri. Yes.
Lakini mwamuzi kwa nini aliweka free kick mara ya kwanza?
Kabisa. Kosa alifanya nani? Mwamuzi msaidizi.
Mwamuzi msaidizi, yeah.
Ukishanyanyua bendera
Ndio.
foul. Kama ni free kick utabaki pale pale.
Okay.
Sawa?
Ukinyanyua juu ni foul.
Yes. Ukatingisha.
Ni foul.
Yes, hiyo ni foul.
Kama ni penalty?
Alafu Kama ni penalty, ukishatingisha unashusha, unakimbia.
Oh, kwenye kibendera kule.
Unakimbia, unazunguka kibendera cha kona. Unaona sasa huyu baada ya kudondoka kabaki kule, hajakimbia kuja huku.
Yeah, pale.
Unaona hiyo? Yuko kule. Sasa Yes, alivyonyosha alitakiwa azunguke hiyo bendera ambayo bendera hii hapa.
Wakajua free kick. Ndio.
Sawa, anazunguka kuja kwenye mstari wa 18.
Hebu tuonyeshe vizuri kwa vipimo, maana wengine sisi nishakwambia hisabati zinatupiga chenga. Mstari wa 18 ni upi hapo?
Haya. Ngoja nikuchoree leo.
Kwamba mwamuzi msaidizi atakiwa kae wapi?
Stop. Tunaanza hapa.
Acha Chirwa adondoshwe.
Nataka no, mimi nataka nikupe nani? Namba 1.
Kibendera.
Kibendera cha kona. Sawa? Namba 2.
Ndio huo mstari wa 18.
18. Sawa? Mpaka hapo kwenye namba 3.
Hapo.
Sawa? Namba 4, namba 5 na kuendelea. Sawa? Hii ndio namba 1 mpaka 2 ni kutoka kwenye kibendera cha kona mpaka kwenye mstari wa penalty area. Sawa?
2 mpaka 3 ni mstari wa penalty area. Sawa, unaoingia ndani ya uwanja. 3, 4, 5 ingekuwa inaonekana mpaka mwisho, ningeichora nani hii? Ningeichora 18 na nzima, penalty area nzima.
Yote.
Sasa baada ya mwamuzi msaidizi kunyanyua bendera, alitakiwa
Akimbie
ngoja naitafuta nipate kibendera hii hapa, nishaipata. Tunarudi tena hapa, alitakiwa kupita hapa kwenye namba 1, sawa, kuja kusimama kwenye namba 2 hapa.
hapo
Alitakiwa kuja kukimbia kuja kusimama hapo kwenye namba 2.
kwenye namba 2.
Sasa kitendo chake cha kubaki pale ndicho kilipeleka mwamuzi kubabaika.
Ajue ni free kick. Okay.
Sawa, lakini baadaye akaona mbona sasa fauli ipo ndani ya boksi, ndio akaamuru kuweka penalty, lakini ilikuwa ni penalty sahihi, ilikuwa penalty sahihi.
Haya, tutoke hapo katika mchezo huo wa Azam FC dhidi ya Singida na tukatazame sasa mechi ambayo ilipigwa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Ni mechi ya kiporo. Viporo vinaliwa tu sasa hivi taifa. Bukaba, Baraka Mpenja anakuambia amkeni amkeni, njooni njooni, Bukaba amefunga asiyejulikana. Lakini goli lilikuwa lina utata gani pamoja na kushereheshwa kwa namna ile?
Baraka Mpenja anatisha, sauti ya radi.
Iko sawa sawa.
Oh, yule mtu hafai bwana. Musa, hii bonge la darasa hapa, bonge la darasa
Kuna shida gani? Mbona goli zuri tu, goli la wazi. Ama unataka tu tulione kazi?
hapa, kuna offside hapa. Hapa kuna offside, yes.
Kuna offside? Iko wapi? Hapo unaanzwa.
Samahani, unaona hapa nani kaucheza mpira?
Niyonzima.
Anampigia nani?
Huyo alikuwa ni Mohamed Hussein.
Mohamed Hussein, team captain wa siku hiyo. Sawa. Mstari wa goal line. Sawa. Kuna mchezaji mwingine wa Ruvu Shooting
Hakuna. Zaidi ya goalkeeper.
yuko goalkeeper peke yake.
Yaani tunasema
Kwa hiyo kona kama kona haina offside. Lakini hapa kilichotokea baada ya Niyonzima kupiga,
akarudishiwa
Mohamed Hussein ameucheza huo mpira, yeye ametoka position kaja kucheza huo mpira.
offside position. Oh.
Kaja kucheza huo mpira.
Kucheza. Lakini angeuanzisha kwa Mohamed Hussein na angeupiga moja kwa moja.
Mohamed Hussein angepiga moja kwa moja, hakuna tatizo. Niyonzima kauanzisha, Mohamed Hussein kaugusa, Niyonzima katoka offside position kuja kucheza mpira
Lakini mbona mara nyingi naona mchezaji kwenye kona anamwanzishia mtu, anakimbia huku anaanzishiwa na yeye afu anapiga cross.
kwenye nani, mstari wa goli pale golini kuna kuwepo na watu.
Wanakuwepo watu. Oh.
Sawa, hapa hakuna mtu. Unaona, hamna mtu golini. Hamna mtu golini.
Kwa hiyo pale tu alipopewa
Alipoucheza tu Haruna
Mohamed Hussein kumpasia Niyonzima, ilitakiwa ipulizwe filimbi.
ya offside.
Hatari.
Sawa shehe. Ila hii tukio mimi imenikumbusha sana Agnes Pantaleo. Hodari sana katika vitu kama hivi. Yule mwamuzi wa Arusha Agnes Pantaleo yuko vizuri sana katika waamuzi ambao wako makini katika matukio kama haya. Yule ni mmoja wapo.
Na ile penalty claim ya Meddie Kagere kwenye mchezo huo dhidi ya Ruvu Shooting
Adam Salamba hapa alichezea faul.
alikuwa ni Adam Salamba actually. Yeah. Watu wao laini sana, nyepesi. Penalty anataka mtu avunjike mguu.
Florentina Zabron kakwepa kiunzi.
Ya kwanza hii anakwenda. Sawa, anaenda, anaenda. Sasa unakumbuka tumetoka kuongelea penalty ya nani? Ya Azam. Sawa, itizame hii vizuri. Huyu defender no doubt kaucheza mpira, lakini kucheza kwake mpira, unaona hapa hapa, ukiangalia anayeucheza mpira ni soksi ya blue, sawa. Lakini speed aliyokuja nayo Adam Salamba, angalia mguu wake wa kushoto, sawa. Mguu wake wa kushoto, tujiridhishe. Salamba alikuja kwa spidi hapa, unaona.
Kwa hiyo amejigonga.
Jamaa alivyoucheza huo mpira, mguu wake mwingine ndio uliodondosha Salamba. Sasa yanapotokea matukio mawili kwa wakati mmoja, unachukua ile iliyo kubwa. Nani aliyekuja na mpira?
Salamba.
Alikuwa anamiliki yeye mpira. Huyu mwingine amekuja ameugusa ule mpira, but mguu wake ule umeishia kumdondosha Salamba. Kwa hiyo hapo mwamuzi anakuwa na option. Kuna impact ya Salamba kudondoshwa.
Karibu. Hiyo penalty alipopiga Kagere tu ndo nilichoka.
Bado nakuja hapo sasa. Nakuja hapo kwenye penalty. Sawa. Penalty kama penalty kwa Zablon.
Ile Huko sio kutisha.
Unasikia?
Maana huko ni zaidi ya kutisha. Alikuja akapiga wa.
Kuna ile swala la kusimama kabla hujapiga mpira. Sawa? Musa.
Kudashi ile hatari sana.
Ile kudashi.
Style ya Jorginho ile.
Hapa kilichotokea, kwa sababu watu walihoji bana, mbona huyu jamaa amedash kabla hajaupiga mpira? Dash hii inakubalika. Hii inakubalika kwa sababu
Alimtisha sana
baada ya kudash alipiga tena hatua moja. Unaona hapa kuna hatua anaipiga, alafu ndio hatua yenyewe ndio hii hapa, unaona? Kapiga hatua nyingine moja, kisha ndio anaupiga ule mpira moja kwa moja. Unaona? Kwa hiyo upigaji huu wa penalty unaruhusiwa. Huruhusiwi kwamba umeshanyanyua mguu alafu ukadash.
Sawa, wa kipyenga cha mwisho tumerejea hiyo kwa staili ya aina yake kabisa. Shukrani za dhati kwa Osman Kazi na waandaji wote wa kipindi hiki. Mimi naitwa Musa Kawambo, mpaka wakati mwingine tukutane Alhamisi ijayo ndani ya kipindi chako pendwa kabisa. Endelea kuenjoy vipindi vya Azam Sports 2. Alamsik.